Kasongo ni muoga, si muoga? Sasa mimi nilikuwa pale na Kasongo. Methu alipomaliza nikaitwa. Kwanza wakasema niitwe na kijana anaitwa Kwenya. Nikamwambia mimi sitaki madharau. Hiyo nikakunia. Mimi Riggy G, kiongozi wa jamii, mzalendo wa Mau Mau, niitwe na Gakunia niongee? Hakuna. Nikaketi chini. Akajaribu kuniita, mimi nakaa. Kasongo akauliza, sasa hii mtu anataka nini? Ataitwa na nani? Wakakuja wakaniuliza, unaweza kubali uitwe na Wetangula? Nikasema hapana. Anatukananga jamii yetu. Sitaki mambo ya hiyo. Haya, Kasongo akasema sasa tufanye nini? Si aitwe na Kindiki? Nikaambiwa niitwe na Kindiki. Nikasema mimi niitwe na mtu bonoko. Kindiki ni bonoko, si bonoko? Ni bonoko, si bonoko? Nyinyi mlichagua Kindiki? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Nikamwambia kwende. Sasa Kasongo akasema sasa tufanye nini? Nikaulizwa nikasema okay, governor badilisha aniite. Nikaitwa na governor nikaamuka. Kusimama karibu dakika 5 mazishi ikasimama. Ngemi, makofi, watu na shula. Bas. Sasa mimi nikaona vile Kasongo wako hapo, nikaona sina haraka. Si niko nyumbani Nyandarua. Nikaona hakuna haraka. Kwanza nikaanza kusalimia watu wetu pole pole. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito. Nikachukua kama dakika 5. Saa hiyo Kasongo anaona aibu, anaangalia chini. Nikaanzana na yeye. Nikamwangalia straight kwa macho. Eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Akakunywa maji chupa 2. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Akakunywa chupa ingine 2. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akaongeza chupa 2. Nikapumzika kidogo. Si ndio? Nikapumzika, nikamwamkia tena. Nikamwambia Kasongo, wewe umezoea kutukana jamii ya Wakikuyu. Ukienda kwa Wajaluo unasema sisi ni wakabila. Mimi nataka nikwambie Kasongo, hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Sisi tukikuchagua wewe huku unaitwa Karanja, wewe huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Nikamwambia Kasongo, kwa niaba ya jamii ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, I am giving you the final warning. Ukitukana jamii yetu tena, usijaribu kuja hapa mlimani, tutakufukuza. Sasa nikihesabu, Kasongo alikunywa maji kwa jumla chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Sasa nilipomaliza, nilimaliza maneno yote lakini sina haraka. Nikaita Itungati, akina Nyoto, nani nani wote nikaonesha Kasongo. Sasa hiyo anasikia vibaya. Nikaona ndio akasirike zaidi, nikaambia wakuje tuibe nyimbo ya Kikuyu. Tukaanza kuimba hapo, Jesu nyendete. Neguo. Jesu we unyendete nigurira hau. Ire bara inene nowe waku. Aigua agũitwo nĩ kĩwaru. Ngĩmwĩra meria kanyoi, ũkũigua nyĩmbo cia Gĩkũyũ tondũ nĩ ũtũmenete, wĩke ũrĩa ũkwenda. Ngĩcoka ngĩmwĩra we wanyingatire wĩra ũkĩruta obici, no ndũngĩruta ngoro-inĩ cia Mũgĩkũyũ, ndũngĩruta ngoro-inĩ cia Mũgĩkũyũ. Nĩguo andũ aitũ, nĩ ndamwĩrire ũhoro wa ma, no arute ngoro-inĩ cianyu, no arute ngoro-inĩ cianyu. Ngĩmwĩra Kasongo we kũruta Riggy G ngoro-inĩ ya Mũgĩkũyũ nĩ ta gũtinia mũgumo na kanyoi. Nĩguo nĩ ndamũheire ũhoro. Harambee, nĩ mũkũingata andũ acio wa mau ainũke na wa maboco, nĩ twaiguithania. Ya mwisho, ati ametuma huyu soprano hapa ati akuje ashindane na mimi hapa mlimani. Huyu soprano ni mtu ya yesa. Akiambiwa kila kitu hata kama ni mbaya anasema yes. Wewe soprano,